Hello.
Wadudu kutoka kizazi OG humu ndani wamevurugwa sana.
Oya, ni noma sana.
Bala Blues.
Vibe la kutosha nini? Nimeona zile zinapigwa zikingalelo.
Si ndio? Shalom litalia, Shalom litalia kwa sababu of course ndio limetufanya tuko hapa leo.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo litalia sana siku ya leo au vipi? Nimekwambia tuko na Deeper Rata, ndio maana umesikia makopo mengi sana. Unaona uchuga uchuga kwa mbali, Ujamaican fulani mwingi sana.
Yeye mwenyewe anakuambia throwback ya kutosha.
Chugamaican.
Si Uchuga Maikan. Kwa hiyo mmeshabadilisha tena, mnamiliki na hiyo.
Yeah. Ni Chugamaican always.
Chuga Maikan.
Way back, yeah.
Founder nani wa hiyo?
Si ndo sisi Machugamaican OG wenyewe.
Ah.
Of course.
Hivi neno chuga limetokana na nini?
Chuga ni town, a city ara Chuga.
Yani limetokana na nini?
Na Chuga.
Chuga sawa, si imetokana na chuga.
Yaani mkoa wenyewe ndio Chuga. Yaani sasa nikuulize neno Arusha limetokana na nini?
Asa Arusha, haya, Arusha si ndo mkoa wa Arusha?
Au chumvi imetokana na nini? Si chumvi. Ki governmento. Yes.
Kwa Chuga mliipata vipi sasa?
Chuga, Chuganism, Chuganian, Chugamaican, A town, A city, Chugastan.
Chugastan.
Hiyo yote ni Chuga.
Dipa vipi wanakimbia kimbia?
Oya.
Chuga ni Arusha.
Mliipata vipi Chuga?
Arusha ni tumeipata Arusha.
Yes, Arusha si ndo mkoa?
Sasa Arusha si ndio Chuga?
Hasa ile Chuga ile maana yake nini?
Chuga ni Arusha. Arusha ndio Chuga. Yaani hilo ni neno moja. Yaani sasa nikuulize, what's your good name, baby boy?
Hilo hilo unalijua.
Eh?
Hilo hilo unalijua.
Basi ngoja nikuite nani unajua? Ngoja nikuite Chris Brown.
Ehe.
Alafu nikuulize jina Chris Brown limetokana na nini?
Si ndo atakuelezea Chris Brown maana yake imetokana na nini? Haya, umeona mimi?
Au bwana Christopher.
Sikia, mimi si Rich Msafi. Ukiniangalia tu sinaelewa vitu vyenyewe vinakaa.
Achana na mambo za wasafi na wachafu.
Ah ah. Sasa mimi nimejiportray mwenyewe rich, of course I got more money.
Twende tu kwenye Rich. Yes. Kwa sababu lakini ni jina lako, achana na meaning nyingine ya Rich.
Ehe.
Rich ni jina kama jina lingine.
Si ndio?
Kwa hiyo Chuga ni jina.
Kama majina mengine ambayo maana yake nini?
Yaani ni jina. Maana yake ni Arusha.
Arusha maana yake nini?
Ni Chuga.
Hivi ni kitu gani ambacho kinatofautisha Arusha na mikoa mingine ama majiji mengine?
Ah.
Kila kitu. Kuanzia hali ya hewa, kuanzia lafudhi, kuanzia wazawa, kuanzia akili. Sijui unanielewa mpaka hapo? And then kingine kikubwa zaidi, hali ya hewa.
Hali ya hewa.
Yeah, ubaridi.
Nyinyi mliweni sehemu gani? Kwa sababu unajua ikionekana mtu katoka zake Musoma huko, ah, huyu tatizo lake Msukuma huyu, unajua zile. Mtu katoka zake Mbeya wataambia, ah, huyu tatizo lake huyu Nyakyusa mwingi huyu bwana. Lakini mtu akishaonekana katoka Chuga, ili unaanza kumchukulia kwenye engo ya tofauti, yani kwamba kwanza atakuwa mbishi, yani unajua zile mtu mtata fulani hivi.
Ah.
Nyi hiyo ambayo mnaonekana nayo ndo mnapendezwa nayo na ndivyo mlivyo.
Ndo sisi. Yaani ndo sisi. Yaani Chuga ukija ukiulizia, yani sio ukiulizia. Ndio maana hata ukiibuka hapa Dizim ukiongea kidogo tunaambia ah, watoka Chuga eh? Yaani hiyo ni original from the blood clot.
Tunatoka Chuga.
Anakwambia ah, wa mtoto wa Arusha, wa Arusha. Sisi watoto wa Arusha.
Si ndio?
Alafu pia tunatamka R sehemu inapohitajika. Hatuchanganye R na L. Hatuwezi kusema mimi mtoto wa Arusha. Hapana.
Arusha.
Mimi ni mtoto wa Arusha. R inatumika kwenye R, L inatumika kwenye L. Huwezi kusema nitakuramba. Hapana. Nitakulamba makofi tali yangu.
Ah, ndo mnaenda hivyo.
Akufa mtu. Ndo Chuga yenyewe.
Sijui unanielewa.
Yeah. Yaani amnaga mbili kwenye moja.
Nataka tuongelee kitu kimoja. Diparato, nipe sifa tatu za watoto wa kike wa Chuga. Kwa sababu mitandaoni ukipita huko wanawake wanaiportray kwamba watoto kwa demu wa Chuga bwana.
Noma, inahitaji moyo.
Wewe unaoaje mtoto kutoka Chuga? Nipe sifa tatu za wanawake wa Chuga.
Kwanza wanajielewa. Pili ni watafutaji. Tatu hawanaga mbili kwenye moja.
Kwa maana ipi?
Kwa maana yake wako straightforward. Ukija na metikasi yako unanyoosha. Iwe kazi, iwe mapenzi, iwe ibada, iwe kitu yoyote. Tunataka iliyokaa imenyooka hivi. Shwa! Kama rulani mampindo mpindo makuzungushana makuchikuchiotae amnaga.
Kwa nataka kuniambia Chuga kwamba ukikutana na manzi ya Chuga hivi si rahisi kuchitiwa yani.
Sio rahisi. Sio rahisi yeye kukucheat kwanza. First of all, manzi ya Chuga akikubali, unajua kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu sisi foleni ya kutongozwa ni ndefu sana. Kwa hiyo unavokaa ukamchuzi mniga, unamchuzi kwenye maniga kama buku.
Yaani
Du.
Afu una mchizi mmoja unamchukua hapo, unamlabua, unamsogeza kwenye kombe, afu unaamua huyu awe baba la baba. Hawezi kumchiti kwa sababu wewe bado foleni iko ya kufa mdudu. Unakaa naye una maintain, ila akizingua sasa, afu unaangalia kwenye ile buku aise, kuna watu mapontesho kibao nimewazimia mataa, alafu huyu kuzi amezingua. Lazima takasikia unaweza ukaondoka nako. Si unajua yani mambo ya
Kwani kuna moja ya vitu ambavyo nimekuwa nikivisikia pia kuhusiana na taarifa kutoka Chuga zikieleza ya kwamba 80% ya wanawake wa Chuga ikitokea umemfumania mpenzi wako, yani ndo kuna mambo hayo unaweza kushangaa umepigwa, umevamiwa na watu na vitu kaa hizo. Wakati ukija hapa kwenye lifestyle ya kawaida mambo ya kufumaniana kuna kuteleza, unajua zile vitu ni vingi.
Unyama. Yeah.
Lakini kwenu nyinyi kwa nini huwa mnaiportray kwamba yani kama mtu kafanya kosa zito sana?
Bahati mbaya.
Kwa sababu ndio maana tunakwambia Chuga mnaga moja kwenye mbili. Ukija na mtikasi wako, hata kama unataka ma one night stand up, hamna kuslip, unanyosha tu maelekezo. Sije ukamwambia mtoto watu wewe ndio wewe tu, alafu baadaye ukaleta hiyo mamichepuko. Baba utachepuliwa. Yaani utachepuliwa, unaweza ukang'olewa. Ukafutwa vumbi vizuri sana. Lakini mara ya kwanza ungeleta hiyo mitikasi yako tu kuanzia mwanzo kwamba sisi bwana tumwachie bwana.
Kwamba mtu aje aseme bwana Dipa mimi nataka leo tu.
Nyosha maelekezo na kuangalia. Na nafasi ya leo tu. Sina, unakula hapo red card inafuatana na black.
Ni vitu gani ambavyo yani mtu akisikia neno Chuga akilini mwake inabidi asiviwaze kwa ubaya?
Kwanza hilo neno tu lenyewe anatakiwa liwaze kwa uzuri, ajue kabisa ni mkoa wenye watu wastaarabu, wenye akili timamu, wenye kula maisha. Yaani ukija Chuga pale watu wana ball bana, watu wanaishi. Usishangae kwa nini nang'ana kuishi Chuga, yani nakaa Chuga sana. Yaani kuna life. Alafu ni lile life ambalo huwezi pata sehemu yoyote, especially Chuga. Na kingine pia lile neno ambalo ukisikia mademu wa Chuga unakuwa unawaza sana. Sisi hatuamshagi popo. Wewe ukiamsha popo ndo popo linazimwa. Lakini sio wakorofi, ni watu wastaarabu sana. Na unaweza ukamletea za kuleta demu wa Chuga akang'oa zake tu akakuacha hapo ukishangaa. Sio kila saa tunamshaga. Saa nyingine yani muondoko wetu tu wenyewe unakutosha kukuliza.
Naambiwa watoto wa Chuga nyie hampendi kupewa zawadi, yani yale mambo ya Valentine baby, niko na zawadi kwako, nyie hamtaki mambo hayo.
Maua maua ndio sio mambo yetu. Takula maua isarifu. Maua mambo ya wazungu, wewe zawadi maua ya nini? Ingekuwa basi unakaa Urkowinyo huko ukaja na kitu cha koko, unaweza kusema basi ya maua haya. Lakini wewe zawadi maua ma roses ya nini? Hayana hata kitu cha kumbukumbu. Baada ya siku mbili amedanja, penzi limeyeyuka, limekufa. Nani anataka hayo mambo? Wakati hiyo buku tano ulienda kuleta hiyo maua, ungeenda kununua hata kakanjifu kadaileki mtu, lakini ungekuwa nacho hapo aste aste. Maua iambatane na kitu. Maua ya nini Arifu?
Kwa zawadi gani nyinyi mnapenda sana?
Tunataka kitu ambacho kinaonekana.
Maua yanaonekana.
Maua yana danja chali yangu.
Na unanusa pia.
Tunataka kitu ambacho kinaweza kikaishi. Maua, hebu niambie mimi leo nimekutana na mjuba, kaniletea gari la maua roses. Afu amenunua maua kama labda tuseme milioni 2 au 3. Akaniletea pale nyumbani, ndo mambo ya Valentine ya bibia tontina he. Akaniletea pale. Baada ya siku kadhaa, siku 4 5, maua yameyeye. Sina mia mfukoni, sina hela hata ya lunch ya kufuturu. Alafu sasa unakuja kuniambia nitakula hiyo maua.
Kweli kazi.
Maua inakuwa ni kitu cha kusindikizia gift unaoleta. Una basi hamna noma, pecha ya lolo.
Ni kweli mnawapigaga wanaume zenu pale Arusha?
Hapana. Wanaume wa Arusha pia wengi hawazingui. Wanaume wa Dar wakijaga Arusha ndo wanadundwa.
Kwa wakitoka huko wakija kule ndo mnawazingua.
Wanaume wa Arusha hawazingui. Yaani mwanaume wa Arusha amenyooka. Kwanza ukimwangalia yenyewe ni mwanaume.
Kwa nini wanatoka huko wakija kule mnawazingua sasa?
Sasa miyeyusho. Miyeyusho. Yaani mtu anyoshi maelekezo. Unajua tatizo la Dar wameishi kwenye tamthilia. Yaani bado wako kwenye movie. Tofauti na wanaume wa Arusha. Mwanaume wa Arusha hawezi kuja akakutaka akakupa eti masaundi ambayo anajua kabisa hii sound I said ipa anaichomoa. Yaani yule atakwambia tu ukweli, mama la mama, unajua ni nini? Mimi nimekuelewa. Kwenye 1 na 2 na 3. Na nataka iwe 1 na 2 na 4.
Lakini yeye atakuja wabongo, unajua nani, unajua ile East Africa ile kwetu ile, mimi yule mshua babangu mimi, afu unajua sisi ndo wenye ocean sijui zedi sijui nini, mavitu kibao mamluki, nani anataka mastori. Hataki kujua mwenye nini, hataki kujua mtoto wa nani, kwa sababu sisi wenyewe wakichuga self made.
Hamtaki hizo.
Yaani pale ukija huwezi kukuta ati unajua Dipa ni mtoto wa nani huyo sijui nini na nani. Dipa ni rato, rato ni nation.
Si ndio?
Unajua Town ni moja kati ya sehemu ambayo inasifika kuwa na ubunifu mwingi sana.
For sure.
Si tu kwenye muziki, masuala ya fashion na vitu kama hivyo.
True. Very true.
Vitu gani ambavyo vinawapelekea nyewe kuwa hivyo tofauti na watu wengine ambao vinawatofautisha? Au kuna vitu pengine vinatumika, akili inakuwa iko safi kwenye kuwaza na nini? Hiyo imekaaje?
Kikubwa ni mindset. Yaani kuanzia tunazaliwa ndio ile tunaanza kusema sisi, ukiona uchuga sio kwamba si ndio tumeanza kuwa chuga hivi.
Yeah.
Si tumezaliwa tumekuta chuga ndio iko vile vile kuanzia mababu zetu manini. Yaani chuga iko vile vile. Sio si ndio tumeleta eti uchuga. Uchuga ukogo pale pale. Si kweli kwa herufi kubwa kama kizazi hapa ni matumizi. Matumizi ndio tunatumia ili kucreate vitu vyetu.
Si ndio? Mimi nataka tuongee kitu kimoja.
Kwa hiyo hicho ndio kikubwa sana.
By the way, tupo hapa na WADUDU Kizazi OG.
Kizazi OG.
Yeah.
Si ndio? Mtu akisikia neno WADUDU, kwa mtu ambaye anasikiza EastAfricaRadio sasa hivi Planet Bongo, ameshasikia mitandaoni sana WADUDU, WADUDU of course. Na jana mkuu wa mkoa mpya wa Arusha, namzungumzia Mheshimiwa Paul Makonda, jana nimeona amesema anataka afanye kikao na WADUDU kwa sababu amegundua WADUDU ni watu wazuri sana, na WADUDU pia itabidi muamue nyinyi mnataka muishi vipi na mkuu wenu wa mkoa mpya.
Ambao ndo sisi hapa sasa. Big time. Hatuna shida.
WADUDU ni kina nani?
WADUDU ndo kina sisi. Mdudu ni mtu safi. Mdudu ni kitu ambacho kiko safi, na kuna wadudu wasafi, kuna wadudu wanaliwa, wanajua. Ngoja Rankada kuelezee vizuri kuhusiana na wadudu.
Si ndio?
Sasa mjomba wangu kuhusu wadudu. Kwanza mdudu ni mtu ambaye anapita kila mahali. Mdudu hata hapo ulipo unaweza kuwa kuna mdudu hapo anapita pita pembeni ya kiti au uko hapo kwenye socks nini.
Na hajui, hana taarifa.
WADUDU ni kibao, WADUDU ni kibao afu kila mahali wanapita.
Chawa.
Ni mdudu mahali yote, mdudu hazuiliki.
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo sasa wadudu ni watu safi. Tumeamua kuwa watu safi kwa sababu tukiwa watu wabovu hamna mtu wa kutuzuia pia, kwa sababu mdudu anapita mahali yoyote. Ndio maana tukaamua kuwa watu safi, wadudu ni watu wazuri. Sisi hata ukisikiza ngoma zetu ni shalom, ni gospel, ni haiwewe shangwe, haiwewe shangwe yani. Iwe shangwe sana.
Shangwe shangwe kila saa.
Si ndio?
Yeah.
Watu waokoke, wadudu safi, wadudu tu usishangae kanisani ukuje ukute mimi ndo nawasalisha misa ya 4.
Ni kwa nini wadudu wanahusishwa na baadhi ya matukio ambayo mtu akisikia tu ile title wadudu anafikiria ni watu fulani wagomvi,
And of course
Sasa.
vagi.
neno wadudu pia limeapia kwenye matukio kadhaa mabaya mabaya yale ya kuuana uana ni nini, ndio ikaanza kuonekana kama wadudu ni watu fulani hivi wana roho zao mbaya, unajua zile.
Kwa nini mnahusishwa hivi?
Ngoja kwanza niwaambie. Unajua kwa nini wadudu imekuwa inaonekana hivyo? Kwa sababu wadudu imetokea Chuga. Ila ingetokea hapa Dizi wasingeiweka in that way. Kwani chawa ni nani? Chawa ni mnyama? Nikafunza kadogo tu chawa. Kamekuwa kafunza kamdudu, kanzi, kapanya. Wote ni wadudu. Right? Lakini kwa sababu imeshatoka Chuga. Yaani kitu yote ikitokaga Chuga inaonekanaga tu ni turu juu ya ngeu masaa yote. Yaani wakishajua wadudu, yani wanajua ndio hiyo master yake, hapana.
Kwa hiyo hata kwenye kundi la wadudu pia hata chawa tunawaweka.
Sasa chawa kwani ni mnyama? Tena kadudu kadogo, yani kachawa ni kadudu kadochi kwenye wadudu. Ah, chawa mbona atoboi? Yaani mdudu mdudu kweli.
Inaonyesha jinsi gani ambavyo hawafurahishwi na machawa wanaofanya kazi Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa hiyo ni wewe
Hiyo inakuwaje?
Sio shughuli yetu.
unaanza.
Ha?
Hiyo ni wewe umeanza, hiyo ni yako.
Hiyo ni wewe.
Machawa da, simwataja.
Sasa chawa ni
Sawa, naye ni mdudu.
Ni mdudu mdonyo.
mdudu.
Yaani ni kamdudu.
Au tuseme funza basi, tuseme funza.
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 Mimi nataka mniambie.
Yaani unajua kwa nini tumesema chawa?
Yeah.
Tumesema chawa kwa sababu ndio neno la ni mdudu. Yaani ni neno yani ni mdudu.
Yeah.
Chawa kama chawa, achana na machawa mnawajua.
Yeah.
Chawa kama chawa, achana na chawa binadamu. Chawa chawa.
Kumbe kuna chawa binadamu.
Achana na machawa binadamu. Chawa kama chawa ni mkadudu kadogo. Yaani kwenye wadudu chawa ni kadonyo sana. Yaani kwenye wadudu chawa ni kamdudu kadonchi.
Ni nyimbo gani?
Lakini kwenye wadudu kuna mdudu kama kenyenyo. Kama kenyenyo unavyomuona
Si ndio?
Wewe uliona wapi mdudu kama huyu?
hivi. Huyu ni mdudu OG.
Yeye ndo mdudu.
Huyu ni mdudu. Hebu kwanza nipige story na Kenya.
Oe.
Mdudu vipi? Baba wewe, mdudu hapa tunasomana.
Mdudu kenyenyo.
Bwana vipi?
Safi tu.
Vitu vinakaa vyenyewe.
Ah, vitu wenyewe si moto.
Mdudu, jitambulishe wana wanaokusikiza sasa hivi wakuone.
Mimi
Ndo kenyenyo, au sio bana?
Si ndio?
Yani ni moto inalia, moto ilishalia na ni moto unalia, au sio bana? Yani
Si ndio?
Yeah.
kama unavyoona, yani hapa tuko ni wadudu, wadudu kizazi OG.
Si ndio?
Yani ni kizazi OG kwa kweli, ni wadudu.
Sema Kenyewe, nimependa sana hiyo t-shirt yako. Nani mbunifu?
Ubunifu ni sisi, si kizazi OG. Yani kizazi OG ni wabunifu kuliko hata hao unaowafikiria yani, au sio?
Si ndio? Si ndio?
Yani ni hawa hapa, ni hawa,
Ndio.
Sendeo nini?
ni hawa.
Imo nini? Nataka uniambie kitu kimoja kwa sababu tuko live pia, kwa sababu Arusha pale sauti ziko juu sana. Na tuongelee kuhusiana na issue ya mkuu wa mkoa ambaye amesema anataka kupiga story na wadudu kwa wote kwa pamoja. Ni vitu gani ambavyo mlikuwa mnatamani mngeweza kuja kumwambia mkuu wenu wa mkoa avizingatie sana kuhusiana na Arusha?
Mdudu. Sorry. Yani sisi ni wadudu, au sio?
Ndio.
Sisi ni kizazi OG.
Si ndio?
Kwa hiyo sisi kitu tunachotaka ni yeye kutusapoti. Ni yeye, yani sisi tunachotaka ni yeye kutusapoti na azidi kutusapoti kwa hichi tunachokifanya au jamii inavyofikiria. Ni tofauti na vitu viwili. Kwa hiyo sisi ni kizazi OG na tabaki kama kizazi OG na ni wadudu. Ni wadudu safi kabisa.
Si ndio? Wadudu msona shaka.
Kabisa. Yani wadudu ambao hawana shaka, yani wadudu kabisa. Mimi mwenyewe sina dhambi, lakini ni mdudu.
Oh, yeah.
Una?
Kizazi OG.
Hauna nini?
Yani sina dhambi, sina kosa.
Kwa nini hauna?
Umejuaje una dhambi?
Mdudu hana dhambi.
Ah.
Yani kama ilivyo, mdudu ana kazi. Yani mdudu ni mdudu, hana dhambi.
Ni kazi gani ambazo mtu akija pale Arusha pale, yani zinafanyika da au zinafanyika mikoa mingine, au mitikasi ambayo namaanisha mitikasi ambayo inafanyika mikoa mingine pale Arusha haifanyiki?
Mingi sana. Ni mingi sana.
Kama ipi?
Huku wanachimba madini wewe.
Huko.
First of all, kuna Tanzanite.
Ndio.
Hapa Dar es Salaam mnachimba nini? Mchanga. Kingine kuna wanyama wa kutosha, mbuga za wanyama.
Huku wanyama ni watu.
Kuna lake. Huku lake ni bahari ya India.
Naona sasa.
Huko wanyama?
Huku wanyama ni binadamu.
Huku kuna matembo, masimba, machui, sijui bahari.
Na sisi tunayo mbuga huku.
Sisi Chuga. Ukisikia yani simba unamuona huyu. Yani dikidiki, swala, yani kule sisi tuna wanyama kweli, sio wanyama binadamu.
Kweli. Wanyama kweli, sio wanyama binadamu. Huko wanyama wanakula viepe, nashangaa wanyama wanakula viepe ni namna gani tena?
Nyama anakula chips.
Mara hapo mnyama kwenye chips.
Ni kwamba watu wa Chuga, wasanii wa Chuga mlishindwa kutengeneza kitu mkaamua kuachia hit song ya pekee yenu ambayo inaweza kuitambulisha Chuga hadi ambapo Rayvanny akaamua kutengeneza idea ya kumweka Fido Vato kwenye ngoma.
Aliyekwambia ngoma ni Rayvanny ni nani? Tuanze hapo.
Ile ngoma wakati Ray anaanza kuiandika tulikuwa wote.
Alafu
Kwa hiyo najua ile ngoma ni ya nani.
Basi wewe ndo unaijua hiyo. Na sisi wakati ngoma inafanyika, kabla haijafanyika na harakati nzima, Geneva of Africa tunaijua hiyo.
Kwa
Kwa hiyo you know your side, we know our side. Bonus tu Chuga hiyo.
So ilifanyikaje? Kwa mazingira ambayo unayajua.
Welcome to Arusha. Now tuna mambo mengi ya kufanyika. Tuna Shalom.
Nakwambia.
Shalom ilifanyika vizuri sana kanisani na mapepo yakatoka.
Kabisa.
Shalom ina trendi, ni number 1 trending. Kwa hiyo Shalom ndo habari ya mjini.
Bwana. Pale Chuga pale kuna mitandao ambayo nyewe naambiwa muitumii kabisa.
Of course.
Kama upi?
Kama mimi sina Snapchat. Ambassador.
Huyo mdada ameongea. Wewe usije ukatuuliza hilo swali tafadhali.
Unasemaje? Hebu sogea kwenye mic.
Nasema huyo ni mwanadada amejibu hilo swali, amesema hana Snapchat.
Snapchat.
Usije ukatuuliza sisi tafadhali.
Kwa hiyo nyinyi ndo hamuitaki kabisa.
Sasa una sasa kama mwana, yani Snap ni ya warembo.
Kwa shughuli imeishia kwa Dipa.
Mimi nataka nikuta msela yuko Snap. Yaani ndio nitashangaa.
Amejiwekea na ring.
Alafu sasa Chuga yenyewe ma makeup kibao. Alafu Chuga unashangaa mtu anajichukua hivi mpaka lipstick amekushali. Kumbe ni Snap mtu amejipaka lipstick mwanaume asema naona yuko serious kabisa.
Ni Snapchat tu peke yake ambayo hamuitumii pale Chuga, hamuipendi pendi.
Ziko mengi sana mjomba, mengi sana.
Ziko nyingi hata zile za kutafuta wachumba, si Chuga si hatutafuti wachumba, tunakutana nao marodini wamejaa kila saa. Alafu unajua ni mji wa kitalii, kama ni mzungu unakutana naye face to face, sio kwenye mtandao.
Si ndio?
Kwa hiyo hata ile ma application ya kutafuta wachumba Chuga tunaga ma application. Hawezi kuvuta ng'ora yangu tukakutana na application ya kumtafuta mbaba la baba kwenye ng'ora.
Si ndio?
Kwa nini Chuga kuna watu wengi wanajua na ile mentality ya kwamba Kucross zaidi na wazungu na kuanzisha na mahusiano. Unaona ni kama kitu fulani hivi rahisi sana. Hivi ni rahisi kiasi hicho kupata mpenzi wa
Sisi wazungu kule tunawazunguka. Mimi na kazi zangu nimeajiri wazungu. Yaani huku kwani wazungu ndo bado muda ule, lakini si kule ni colonization. Yaani mzungu mwenyewe anafanya kazi ya kwetu fresh kabisa.
Waajiri.
Yaani tumewaajiri. Yaani huku ndo bado mzungu ni bado huku wenyewe mzungu ni yule wa maarifa ya jamii.
Na sisi ndio kivutio cha taifa.
Si ndio?
Na sisi unajua sasa wanajaa wazungu wanajaa Arusha kwa sababu sisi ndio kivutio cha taifa.
Wa civics.
Ukiangalia sisi wazungu wakiangalia hata kwenye mtandao wetu Instagram hapo wazungu wana commentigi sana. Yaani Chuga wazungu wamejaa kwa sababu pia kutuangalia nini iko Arusha, watu wanavaaje, wanakaaje, lifestyle.
Sana.
Kama sisi watu wanajua ni macomedian kabisa, lakini lifestyle yetu ndo comedy. Sisi hatujawahi kuandaa kitu kuchekesha watu, hapana.
Alafu
Bwana.
Sisi lifestyle yetu ndo comedy.
Comedy.
Sisi ni wasanii wa kuimba.
kuna wazungu wenyewe wanajua mama anakaa Chuga baada ya kumuona mama kwenye ile Royal Tour. Wanajuaga ni wa pale pale Fiade. Wanajuaga ni wa Chuga. Nasi tunamwambia yuko hapa hapa, ni kwamba ameenda kwenye maharakati lakini anachili hapa.
Anarudi.
Subiri kidogo, usiende popote, utamkuta hapa.
Yuko around. Si ndio? Naambiwa mtu wasanii wengi wakitoka da, wakitoka kwenye mikoa yao, wakifika Chuga pale, moja ya watu ambao lazimaga wakutane nao ni wewe hapo.
Of course, Queen of A Town.
Yani unaenda kama kontaa pale, unajua Diparato ni kipindi anapewaga mastori, yule Diparato yule naambiwa yule bwana yule mkorofi muuni.
Rato Nation.
Unajisikiaje kupewa title ya uhuni mkorofi ukiwa ni mwanamke?
Kwa sababu hawanijui. Na sisi Chuga mtu kutokujua ni kitu cha kawaida. Ndio maana sio rahisi ukute Chuga mtu anaanza kusema oh, mimi sijui na nyumba ngapi, sijui na eka ngapi ya mashamba, sijui na nini, unajua. Kwa sababu hao ni mavitu saa nyingine si Wamasai tumezaliwa nao kwanza una miaka zangu umeshamilikishwa maeka ya kutosha huko. Naongelea 50 acres sio eka 2 3.
Na wanaosema ni mkorofi wamemsumbua.
Kwa hiyo sasa sisi ukikuta mtu ananiongelea mimi ni mkorofi, ujue alikuwa anataka kufanyiwa mafekechetronics. Alafu akanikuta mimi mwenyewe niko yedede. Nikamjaza moto ya kutosha, akaenda kuhadisia wenzie.
Si ndio?
Lakini ukikuta mtu amekuja to me for why I and I, men I'm a Rastafari, bless I and I.
Si ndio?
Yeah.
Ukimfumania ex wako, tuseme yani ma ex zako wengi ambao umekuwa nao, sitaki kujua wangapi. Umekuwa nao wengi sana, maana nishapewa taarifa ya wazungu nini nini. Umejipata kwenye engo hiyo na lifestyle yako pia, na baadhi ya wasanii ambao wanakuwa wanatoka da, watu kama kina Irene Uwoya umekuwa na role nao sana, unajua zile, na wanakuwa wanaonesha hiyo love sana kwako. Nipe sifa zako tatu ambazo unazipenda kwa wasanii unaofanya nao kazi, kina Irene Uwoya, kina nani nani, na vitu ambavyo pia haupendezwi navyo kutoka kwao.
Kwanza kabisa ni interrupt hiyo sentence ya kwanza ya my ex eti sijui unajua my ex sijui manini. Mimi sinaga ex kwenye maisha yangu, chali yangu.
Kwa nini?
Sijawahi kuwa na ex. Wala hata kama katokea ex. Ex ndo nini? Sisi hiyo ex tunaigeuza inakuwa msalaba hivi. Yaani haiwi hivi. Inasimamishwa na kuwa msalaba, ni kudanja, ukifutwa umefutwa.
Kwa hiyo unaga ex?
I don't have ex in my life. If I'm done with you, you are not exist.
Una kina nani sasa?
Sina ex in my own life. I don't have ex. Maybe Y and Z.
Oh.
Na imekatazwa
X no at all.
Ex tunavyoelewa sisi ni mpenzi wa zamani, yani ule mpenzi wako
mtandaoni.
Hapana.
ambao umeachana naye ukawa na penzi jipya.
Sisi hatuna wapenzi wa zamani. Arusha hakunaga maho. Hakunaga maex. Hatuna maex kabisa. Hiyo iko huku da. Huku tunasikia kuna ex, sijui kuna madeti, sijui kuna nini, yani mambo kibao kule hatunaga.
Nyi kule mna nini?
Chali yangu kule hatunaga ex.
Kule nyi mna nini?
Kule tuna mchumba, ndoa, imeisha hiyo.
Shughuli imeisha. Masuala tatu zile umechora mpenzi wako kwenye
Tumalize ile ya wasanii. Nipe sifa zao tatu unazopenda kutoka kwao, na niambie pia baadhi ambao wakija Chuga, kina Irene Uwoya, kina nani ambao una wote, kina Country Boy, kina nani, wasanii wote ambao ni washikaji zako ambao wakitua Chuga pale lazima simu ziite, ukija huku lazima uonane nao na vitu kama hizo.
Wasanii ambao ni marafiki zangu wa karibu.
Vitu vitatu ambavyo unavipenda kutoka kwao na vitu ambavyo hupendezwi navyo kutoka kwao ambavyo unatamani kama vichange hivi, inawezekana kwa tabia au lifestyle na vitu kama hizo.
Sifa ya kwanza kwa wasanii ambao wako karibu na mimi, sifa yao ya kwanza nachowakubali, kwanza wananikubali ile mbaya. Yaani hiyo yenyewe tu yenyewe inanitosha mimi kwa kukaa hapo karibu nao tukapiga mastori ya kutosha. Sifa ya pili ambao umeona niko nao karibu, wako real kwenye mitikasi yetu yeza ya muziki, ya maisha na kila kitu. Na sifa yao ya tatu, wanapenda Arusha sana, afu wanapenda pisi za Chuga pia.
Yaani kama ni mniga anapenda pisi ya Chuga, kama ni manzi anapenda mniga wa Chuga.
Ndio.
Hizo ni sifa zao zingine, na sifa zao zingine tena wanapenda kuishi Chuga. Sema lifestyle tu ya Bongo ndio inaowashinda. Lakini mtu akija kwa yani sitamani hata kuondoka. Ah, jamani mimi natamani ningekuwa naishi huku. Jamani sija you know. Na ndio maana wengi wanakuja mara nyingi unawaona kabisa just because of the love.
Si ndio?
Yeah.
Vitu ambavyo hupendi kutoka kwao.
Kitu ambacho sipendi kutoka kwao ni kukaa muda mrefu bila kurudi Arusha. Wanatakiwa wanakuja kila saa. Sisi wenyewe kule tunapenda mandugu zetu huko wawaone live, maana wakijaga tunapitisha machocho yote, tunaambia haya hawa hapa ise halo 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 aste aste ndio huyu babu.
Bure kabisa unapewa.
Kabisa. Arusha sisi sasa mimi ndo Queen of Etano, why not people, watu wangu kule lazima waenjoy.
Si ndio?
Wasikie raha, unawaambia kabisa wadudu njoni kwenye kombe amekuja la mama Uwoya. Anaogea maziwa, ise chali yangu njoni mumuone live.
Si ndio?
Wanakuja.
Oya, wadudu wako hapa, Kizazi OG, Diperato yuko hapa, we pia uko hapo unaisikiza live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam 88.1. Sauti ziwe juu sana hapo. Tukirudi sasa hivi itakuwa ni time ya kupiga story kuhusiana na Shalom of course. Mambo ni mengi sana, upako umejazwa kwenye hiyo ngoma ya Diperato akiwa na Kizazi OG. Check time yako sasa hivi ni saa 9 na dakika 3. Of course tunaenda kuliaza sala gumu jeusi, sala hip hop. Tulia zako hapo, pale master yuko hapa na wewe uko hapo. Niandikie SMS yako kupitia 0683 80 29 66. Niambie ungependa kufahamu kitu gani kutoka kwa Diperato. Sisi wenzako tutakuja kuyasoma kama inavyotakiwa. Tulia zako hapo sasa hivi.